Leo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa kuhusiana na familia nzima ya Diamond Platnumz, lakini kuna jambo ambalo nimegundua kuhusiana na Hamisa Mobetto. Na unajua Hamisa ni kati ya wanawake ambao wana moyo wa chuma. Of course naweza nikasema kwamba ni mwanamke ambaye amepitia vitu vingi sana na bado anazidi kupitia mateso pamoja na hali ngumu sana katika maisha yake. Unajua sawa, Hamisa sasa hivi amepata mwanaume ambaye anamjali na anamfanyia kila kitu ambacho Hamisa anakihitaji. Lakini kwa upande mwingine Hamisa pengine ni mwanamke ambaye anapitia shida kubwa sana. Leo hii kuna kitu ambacho nimegundua moja kwa moja. Jana hapa tarehe 2 mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya kumbukiza kuzaliwa ya mtoto Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz akiwa anatimiza miaka 4, alizaliwa 2019 mwezi wa 10. Sasa kuna vitu ambavyo nimegundua. Unajua mwezi wa 8 hapa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu ilikuwa ni birthday ya mtoto Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, lakini hakuna mwanafamilia yoyote wa Diamond Platnumz ambaye alimposti mtoto huyu, lakini pia hata Diamond Platnumz ambaye ni baba hakuweza kabisa kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto. Hii ni wazi kabisa, inaonyesha kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz imemkana kabisa mtoto huyu, hata kama pengine ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini kwa vitu ambavyo vinafanyika na vinaonekana ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni kama anathibitisha hadharani kabisa na anatuambia kwamba huyu si mtoto wangu. Unajua kuna maneno mengi sana tumesikia, lakini ni ngumu sana sisi kuamini kama pengine kweli huyu mtoto si wa Diamond Platnumz. Lakini kwa vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya sasa hivi na familia nzima ya Diamond Platnumz imevifanya kwa mtoto huyu wa Hamisa, sasa hivi pengine sasa tuhitimishe na kusema kwamba huyu mtoto si wa Diamond Platnumz. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba huyu mtoto si wa Diamond Platnumz, kwa sababu kama angekuwa si wa Diamond Platnumz, mbona kipindi kile msanii Diamond Platnumz alikuwa anapiga picha nzuri kabisa na mtoto huyu na wanaonana mara kwa mara na vitu kama hivyo. Na kuna video moja hivi ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye gari na Hamisa na mtoto wao na vitu kama hivyo. Lakini kwa nini iwe ghafla tu kuanzia mwaka jana mwishoni hadi mwaka huu ndo wanasema kwamba huyu mtoto si wa Diamond Platnumz? Basi kwa hili sasa ambalo limefanyika sasa hivi, ambalo limefanyika jana hapa, tumegundua kwamba Diamond Platnumz watoto wake wote anawaposti kasoro mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa hapa pengine hadi Diamond Platnumz mwenyewe kwa mdomo wake na vitendo vyake anathibitisha kwa sisi, anatuthibitishia kwamba mtoto wa Hamisa si mtoto wake. Hii ni taarifa mbaya na taarifa ambayo kiukweli kabisa inatupa huzuni sana, kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye hana shida, ni mtulivu na ni mtu ambaye kiukweli kabisa amepitia vitu vingi sana. Kwa sasa hivi tulikuwa tunatumaini kuona kwamba Hamisa pengine atatulia na ataenjoy maisha yake, lakini kwa hizi vurugu za hapa na pale ambazo zinajibua kila siku inakuwa ni ngumu sana kwa Hamisa kuenjoy maisha yake. Sasa hapo chini utaniambia leo hii wewe kwa akili yako unahisi kwamba pengine huyu mtoto si wa Diamond Platnumz kweli, au ni jambo tu ambalo Diamond Platnumz analifanya, labda pengine kuna siku ambayo Hamisa alishafanya kiburi kwa Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na familia yake wanafanya haya yote ili kukomoa kiburi cha Hamisa Mobetto, lakini pengine ni mtoto wa Diamond Platnumz. Hapo chini tukutane kwa pamoja na tuweze tukajadiliana vizuri kabisa ili swala la Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz pamoja na mtoto wao huyo ambaye anaitwa Dylan. Tukutane hapo chini. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu. Asante.